Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba sasa hivi ni mwendo tu wa mashindano. Ni mwendo tu wa mashindano, na kwa namna moja ama nyingine tunaona mashindano yameonekana kuwa ni hatari kabisa, au sio? Ni hatari, na tunaona upande wa Zuchu pamoja na Simba tunaona mambo yanaonekana kuwa mazuri. Sasa basi, bila kupoteza wakati, video hii nimeitengeneza kwa ajili ya kuweza kukuelekeza ni jinsi gani ambavyo Tanasha alichokifanya baada ya kuweza kuona video baada ya kuona video kati ya Zuchu pamoja na Simba. Sasa ni kwamba video ile tunaona imekaa kimtego mtego, usio imekaa kimtego, na kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kwamba Tanasha Zuchu ameamua kufanya vile kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuweza kumkomoa Tanasha, au sio? Na tunaona imepostiwa katika akaunti yake. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba huu ni mtego, au sio? Na tunaona Zuchu bwana anazidi kuwa mkubwa, anazidi kuwa msanii mkubwa East Africa, lakini pia tunaona maisha yake sasa hivi yamebadilika, hata performance zake katika majukwaa zinaonekana kuwa ni nzuri. Sasa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, yeye tayari ashavuka katika hiyo stage. Ninaweza kusema hivyo kwa sababu ni msanii ambaye anajitegemea yeye kama yeye katika kutafuta riziki katika mziki wake. Sasa tunaona kwa upande mwingine tunaona kabisa kwamba Zuchu yeye mwenyewe ni kama amechukua nafasi ya Tanasha, au sio? Sasa Tanasha atafanya nini, au sio? Au amefanya nini? Ni kwamba ameweza kuandika ujumbe, ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ni kwamba yeye bwana, yeye amemkabidhi maisha yake Mungu, na anasema tazama jinsi unavyochanua, au sio? Unafanya vitu kwa uhakika, lakini pia una Mungu ndani yake. Unajua hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda bila uwepo wa Mungu, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo haya wala hayamsumbui. Na tunaona hata kwenye Valentine aliweza kuponda Valentine, watu ambao wanaonekana kushabikia sana mambo ya Valentine. Tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe anaonekana kabisa kwamba kuwashangaa kwa nini wamekuwa wakichanganyikiwa sana katika mambo yasiyo na msingi wowote, au sio? Na tunaona yeye mwenyewe ameonekana kutoonyesha bibi wake katika sikukuu hizi za Valentine. Imeonekana ni tofauti kidogo na miaka ya nyuma, kwa sababu tunaona alikuwa pamoja na Simba, lakini sasa tunaona mwaka huu watu walitamani pengine kumuona akiwa na Omah Lay, lakini sasa tunaona Omah Lay yuko kule nchini Marekani na yupo anaendelea na world tour yake. Ana world tour ambapo atazunguka duniani. Ukisikia mambo ya world tour bwana, fahamu kabisa kwamba hilo ni jambo la kidunia, maana yake anaenda na anatembelea nchi si chini ya nchi 5 au 6 ambazo zinakuwa zinaangalia kazi zake, yani zinaangalia anavyotumbuiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amejipanga kabisa kwamba ndani ya hizo nchi kuna nchi za Ulaya ambazo pia wameweza kumkubali kwa ataenda kufanya show, nchi kama Sweden, nchi kama Ufaransa, nchi kama Ujerumani, nchi kama Uingereza. Kwa hiyo tunaona ni nchi ambazo kiukweli zimemkubalia. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo nimekutajia. Lakini sasa tunaona huku nyuma ameonekana kumwacha baby mama wake Tanasha Donna Oketch. Kwa namna moja ama nyingine tulitegemea pengine hii Valentine pengine angeweza kujumuika pamoja na Tanasha, lakini sasa kwa bahati mbaya imeshindikana kutokana na ratiba kuwa ngumu. Sasa yeye alichokifanya Tanasha baada ya kuona kwamba sasa dharau zimezidi kuwa nyingi, ameonekana kumposti Naseeb Junior. Au sio? Maana yake amemposti Naseeb Junior kwa ajili tu ya kuweza kuwaonyesha familia kwamba mtoto wenu yupo ni naye na anaendelea vizuri. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba inaweza kuharibu target, au sio? Inaweza kuharibu target ya Simba kwa Zuchu, kwa sababu inaonekana mlengwa ni Zuchu, mlengwa ni Tanasha. Sasa kama anamposti mtoto, maana yake namna moja ama nyingine inaonekana pengine labda atakuwa amemkaribisha. Atakuwa labda amemkaribisha pengine pale Kenya kwenda kumcheki mtoto wake, au sio? Lakini kingine ni kwamba wala hana tatizo lolote. Tunaona na Naseeb Junior sasa hivi anaonekana kuwa na furaha zaidi, yupo na mama yake na anaonekana anamsumbua zaidi katika mambo ya social media. Tayari ashaanza kujua simu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamuona sasa hivi video zimekuwa nyingi sana. Ingawa mama yake amekuwa haposti nyingi, lakini ndio hivyo. Lakini pia hapa juzi juzi tunaona baada ya video kuvuja ya Zuchu, tunaona Mama Dangote aliweza kuzungumzia kwamba damu ya Diamond ni Naseeb Junior. Kwa hiyo hii sasa kwa upande mwingine familia inaonyesha kabisa kwamba inamuasa Diamond, au sio, kuweza kuangalia ni wapi anaweza kusimama, kwa sababu sawa inaweza kuwa ni biashara na pia watu wametoa viingilio vyao pale Mlimani City, wameingia pale, wameangalia show yao na baada ya hapo wameondoka zao. Kwa hiyo wameshapokea hela, washafanya mambo mengine. Kwa hiyo hili ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara basi waangalie pia kuna mambo ya familia pia yanawasubiri. Tunaona kama baba Simba, babake Naseeb Junior, kwa namna moja ama nyingine anatizamwa kama ni mtu ambaye ana tabia ya kuchezea wanawake na pia kuwakimbia. Ndio kitu ambacho kinachoonekana kwa Diamond. Na ni sio muda huu au sio kipindi cha nyuma au ni mbali, tunaona alikuwa na mahusiano na Zari akamwacha, na baada ya hapo akaja akawa na Tanasha akamwacha, na baada ya hapo tukaona sasa akahamia kwa Zuchu. Kwa sasa Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anaonywa vikali sana, asije akasema kwamba hakuambiwa, kwa sababu mambo ambayo yanazidi kuonekana sasa hivi ni kwamba asije akajisahau. Kwa sababu wengi wanasema kwamba asije akaharibu karia yake ya muziki. Kuharibu karia yake ya muziki means kwamba ni mtu ambaye atakuja kuharibia maisha yake, kwa sababu watu wanasema kwamba pengine inawezekana Simba kama Simba anaweza akamtimua Zuchu, na anaweza simtimue yeye, bali akatimuliwa na uongozi. Uongozi ambao tunaona kwa namna moja ama nyingine uongozi, nazungumzia meneja Babu Tale, nazungumzia Mkubwa Fella, nazungumzia Salam SK Mendes. Hawa ni mameneja ambao wanasimamia kazi za Simba. Kwa hiyo tunaona Tanasha ametoa ujumbe kwamba yeye anamwachia Mungu, maana yake ni kwamba Diamond yeye atapambana na Mungu tu, au vipi bwana? Kwa katika mabaya anayomfanyia inawezekana ipo siku bwana Diamond atakuja kulipa chozi la Tanasha, au sio? Na kilipa chozi la Tanasha kwa namna moja ama nyingine, maana yake atalilipa kwa gharama kubwa sana. Lakini what about Zari? Zari yeye mwenyewe baada ya kuona Zuchu bwana akakolea na Simba, yeye akaona isiwe taabu kujiumiza stress na nini, pia akaingia katika kinyang'anyiro, au sio? Kaingia kwenye kinyang'anyiro na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amemvuta jamaa anaenda kwa jina JK Chopa. Sasa sijajua kama yale mahusiano ni real au ni fake relationship between them, kwamba pengine inaweza ikawa ni real au ni fake relationship, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watu wengine wameonekana kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo la Zari kuwa na mahusiano na mtu mwingine. So una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya.